Disemba 13 kutoka hapa katika kijiji cha Isengwa kilichopo katika kata ya Lagangabilili, wilaya hii ya Itilima, mkoa wa Simiyu. Nyuma yangu ni shimo lenye maji ambalo jana majira ya saa 11 watoto wanne wa kike wa kijiji hiki waliweza kudumbukia katika shimo hili na kuweza kupoteza maisha. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto katika mkoa huu wa Simiyu, ameeleza kuwa watoto wote wanne waliweza kuopolewa wakiwa tayari wamepoteza maisha.
Tuliweza kutoa au kuopoa miili ya watoto wanne waliokuwa wamezama kwenye shimo hilo. Watoto hao wote walikuwa wa jinsia ya kike, na kwa maelezo tuliyoyapata kwenye eneo la tukio ni kwamba watoto hao walikuwa wamefika kwenye shimo hilo kwa minajili ya kupata maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo kufua nguo na matumizi mengine ya nyumbani. Inavyoonekana, kwa bahati mbaya, wakati wanaendelea na zoezi la kujaribu kuchota maji hayo, mtoto mmojawapo aliteleza na kudumbukia kwenye shimo ambalo lilikuwa limejaa maji. Na katika jitihada za kujaribu kuokoana, watoto wengine walijitahidi kufanya juhudi za kuweza kumwokoa mwenzao ambaye alikuwa amezama, na kwa bahati mbaya nao walizama na kuzidiwa na maji na hatimaye kupoteza maisha. Kwa kutokana na tukio hili tumeweza kupata vifo vinne vya watoto wa kike ambao wanajulikana kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Neema Masunga Ndogo, ana umri wa miaka 16, kabila Msukuma na ni mkazi wa mtaa huu wa kitongoji hiki cha Mwaginde. Wa pili anaitwa Mary Justini Kibunje, umri miaka 17, jinsia naye ni wa kike, Msukuma na mkazi wa kitongoji cha Mwaginde. Wa tatu anaitwa Nkwaya Justini Isanga, umri ni miaka 15, kabila Msukuma, mkazi wa kitongoji cha Mwaginde. Na wanne anaitwa Lucia Samson, umri miaka 16, jinsia ni wa kike, Msukuma na mkazi wa kitongoji cha Mwaginde.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili ambao ni wananchi wa kijiji hiki na walihusika katika kuopoa miili ya watoto hawa wanne, wameeleza kuwa watoto hawa walifika hapa kwa ajili ya shughuli ya kufua nguo zao, ambapo kati ya hao wanne watatu walikuwa ni wanafunzi.
Mmoja alikuja kuchota maji hapa, naona alikanyaga pabaya, halafu baada ya hapo mwingine sasa akaona kwamba mwingine ameambaambaa kwenda, unaona. Sasa mwingine sasa jinsi ya kumuokoa na yeye akawa ameteleza na yeye wa pili, wa tatu tena amemwona anapiga kelele mwenzie akamfuata, na wanne hivyo hivyo. Nikaingia nikatafuta mlingoti, nikaingia na mlingoti nikaanza kuwatafuta kwa mlingoti, unaona. Nikabahatisha mmoja kumtoa na mlingoti hivi, lakini alikuwa ameshakata moto, unaona. Ikabidi sasa nikamsogeza kwa mlingoti hivi nikamuokoa mmoja, unaona. Ikabidi tena nimtafute mwingine tena. Nikafanikiwa mwingine tena kumrudisha, kumuokoa. Ikabidi sasa wamebaki wawili. Ikabidi tena nizame kuwatafuta tena humo ndani. Nikatafuta na mlingoti wangu, nikatafuta, nikabahatisha mmoja tena nikawa nimemuokoa.
Ili wamechimba kwa ajili ya tofali, walikuwa wanafyatua tofali, baadaye akaanza kuchimba kuuza moram. Hivyo mimi tulichokuwa na shauri naiomba serikali ilichukulie mkazo, maana mashimo sasa ni mengi ndani ya hili eneo. Kuna shimo liko hapa na pale juu kwenye yale mawe pale kuna shimo lipo ambalo lenyewe lina kina kirefu na nyuma yake kuna shimo lina kina kirefu. Mimi nilichokuwa naomba yafukiwe haya mashimo, maana yamekuwa ni kikwazo ndani ya jamii yetu. Tunaiomba serikali ichukue hatua hiyo. Tunaomba jamii pia iweze kushiriki kwa ajili ya kuyafukia haya mashimo. Kwa kweli yanahatarisha usalama wa watoto wetu. Hatuna amani kwa sababu watoto wetu hatujui kwamba wanao shughuli wanazofanya. Labda unakuta mtoto ameenda kwa ajili ya anatembea akakuta wenzake wanafua na anapita hilo eneo. Kwa hiyo mimi ninasihi sana kuiomba serikali ichukue hatua mapema paweze kufukiwa kwenye haya mashimo, yafukiwe yote yasizidi kuhatarisha usalama wa watoto wetu. Tunaiomba ilifanyiwe kazi hilo.
Nitumie nafasi hii kutoa rai na wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Simiyu kuhakikisha wanachukua jitihada za makusudi Zitakazowezesha kuzuia ajali za aina hii kutokea kwenye maeneo yetu. Ikumbukwe ni kwamba ajali za watu, watoto, mifugo na vitu vingine kudumbukia na kupoteza maisha kwenye madimbwi, mashimo, visima, mabwawa na mara chache ziwani ni matukio yanayoongoza kuripotiwa mkoani kwetu, lakini ndio matukio ambayo yanaongoza kwa kusababisha vifo. Kwa hiyo wachukue jitihada za makusudi, pamoja na mambo mengine, wafanye mambo yafuatayo. Moja, mashimo yote yaliyoko kwenye maeneo yetu, madimbwi yote ambayo kwenye maeneo yetu na hayatumiki, hawayahitaji tena, basi mashimo hayo yafukiwe mara moja, yasiendelee kuwepo. Ni kwa sababu kuendelea kuwepo yanaendelea kusababisha madhara haya ambayo yanajitokeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.